Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutana tukutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, taarifa kutoka kwa Mange Kimambi ambayo inamhusu mama yetu, mama Mzachema, namzungumzia Mama Dangote, bosi ya Mboka. Mama Dangote bana, kwenye taarifa kutoka kwa Mange Kimambi inasemekana jamani, inasemekana Mama Dangote anaumwa. Kutoka kwenye taarifa ya dada wa taifa, sio kama Mama Dangote anaumwa, na anasema kwamba hali yake sio nzuri kwa yeye dada wa taifa kama anavyosema, lakini watu wengi wameweza kumkataa Mange Kimambi, wanamkataa kwelikweli kwa sababu mara nyingi huwa anaandika taarifa, anapewa taarifa sometimes ni za uongo. Huwa anapewa taarifa ni za uongo. Watu wengi wanamkataa Mange Kimambi kwa sababu ukiingia kwenye peji ya Mama Dangote utaona Mama Dangote anaposti sana, lakini pia ana comment sana kwenye peji za kina Esma. Maanake peji yake ya Instagram iko active. Je, nani ambaye anailani ile peji yake ya Instagram? Kwa sababu kama mtu anaumwa hawezi kuwa na ile kupita kwenye peji za watu na kucomment na kupita kwenye peji za au kupost mwenyewe kwenye peji yake ya Instagram ni kitu ambacho kikweli inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo anamwambia kwamba Mange Kimambi acha uongo, kwa sababu Mama Dangote yuko active, account yake iko active, lakini yeye anasema kwamba hata kama yuko active account yake ya Instagram, lakini habari iliyopo ni kwamba mama anaumwa. Na tunakumbuka kipindi cha nyuma Diamond akwambia alisaidiwa na kina Joseph Kusaga miaka ya nyuma sana. Mama Dangote aliugua akaenda kutibiwa, akampeleka India. Kipindi kile anakuambia Diamond alitumia pesa nyingi sana, alafu kipindi hicho alikuwa bado anajitafuta, alikuwa hajapata pesa, alikuwa na pesa nyingi mpaka ikafikia hatua Joseph Kusaga akamsaidia kwa ajili ya matibabu ya mamake mzazi, kwa sababu gharama ambazo alikuwa anatumia kule India zilikuwa ni nyingi sana, zilikuwa ni nyingi mno. Lakini pia Mange anatuambia kwamba mama yetu, mama Mzachema, mamake Diamond, mamake Simba, ni mgonjwa. Huenda ni kweli kwa sababu au sometimes wanaweza kuwa wamemchomesha Mange Kimambi, wamempa taarifa ambazo sio za ukweli ili tu mtu apate pesa. Unajua zile kuna watu wanatafuta pesa, watu wanatafuta pesa, washaamini kwamba nikikupa taarifa ya Mama Dangote utanipa milioni ngapi? Let's say kama mtu akampa milioni 2 au milioni 3. Maanake mtu anaishi vizuri na taarifa anakuwa si ya ukweli. Lakini taarifa ni kwamba Mama Dangote anaumwa. Kutoka kwa Mange Kimambi. Si maneno yangu jamani, ni ya Mange Kimambi. Wanasema kwamba mama ni mama mzazi huwa hakosei. Acha kumdhalilisha mzazi wa watu, jaribu kuwa na mipaka na ndio huo unatoa update zako, acha ujinga. Wasema dadangu, hakika wewe ni fundi wa habari za watu, tena anakukubali sana katika hilo, ila tumeshachoka kusikia habari za watu wengine, tunahitaji pia na habari zako. Kwa mtazamo wangu, habari zako kwetu sisi ni zitakuwa na mvuto zaidi kuliko za habari za watu wengine, kwa sababu kila siku unaleta habari za watu, mbona hatuje kusikia habari zako wewe mwenyewe? Tumechoka. Halafu by the way, Mama Dangote, unachokisema kwenye app yako ni uongo, kwa sababu mama anapost kwenye page yake ya Instagram kama kawaida. Wasema utakufa lini wewe? Sijui unapata sifa gani, unadhalilisha wengine. Wewe tutapataga habari zako lini? Kila siku ni kuongelea tu maisha ya watu. Mpuzi wewe, cha kufanya I am focus na maisha yako wewe mwanamke. Achana kuchafua maisha ya watu. Kitu kingine, vitu vingine wala havina maana kuvizungumzia. Mwanamke umelaaniwa wewe, Mungu atakulipa kwa unayoyafanya. Watu wanaandika matusi kweli kweli wakimtukana Mange Kimambi kwa vitu ambavyo anakuwa anavifanya. Wasema huyu ni mtu mzima jamani, achana naye. Dili na mabinti, dili na watoto wadogo, dili na mtoto wake, dili na watu wengine. Lakini watu wakubwa kama hawa unapowadhalilisha, unapowaposti picha zao au taarifa zao, unakuwa unakosea sana. Huo ni upuuzi na ushetani. Usipende wala kuthubutu kutoa siri za watu wengine wana watoto wakubwa. Kwa ujumla, ipo siku Mungu atakumbua na kukudhalilisha zaidi. Hemu acha hizo mambo unazozifanya Mange Kimambi, sio poa, sio fair kabisa. Wasema huyu ni mzazi wa mtu, please, hemu achana naye kabisa. Mange Kimambi huyu ni abi mkubwa, sio sisi vijana. Acha hizo habari. Mimi naheshimu sana wakubwa, naheshimu sana mama zangu, naheshimu sana baba zangu. Kama natukana basi tukana watu ambao ni age mate, yani manake watu ambao ni wadogo kama sisi wenyewe ambao tunashindwa kwa mitandao ya kijamii. Usimtukane mtu mkubwa. Wasema tukianzisha wiki ya matapeli, mara papu Mama D kaingia kwa app kuchafua hali ya hewa. Ila jamani, Mange Kimambi una moto wako wa kipekee sana. Wasema dada wa taifa tunakukubali sana, lakini Mbona mama kazi ziendelea kama kawaida, page yake ukiangalia iko active masaa 24, anaposti kila saa kila dakika, halafu wewe unatuletea habari za kwamba eti oh, hali yake sio nzuri, kiaje? Wasema kwamba Mange Kimambi du naye kudhulumiwa na Faiza Ally au imekuwaje? Wasema kwamba aisee napata shida kote kote. Wasema kwamba Mange Kimambi unakuja lini Tanzania? Maana tunataka tukuulie airport, ukifika tu lazima tukunyoshe mpuzi wewe, sijapenda, mbona hujaandika kuchafua hali ya hewa? Wasema kwamba mshua lazima akupe chako mapema. Najua atakuwa Anko Shamte ndo anamchoma Mama Dangote kwa kupatia taarifa wewe Nguchiro. Lakini Mama Dangote yuko safi na anaendelea na mishe zake kama kawaida. Mimi nimepita dukani kwa Esma nikamuona, halafu wewe unatuletea habari gani hizo? Acha uongo, tumeshakuchoka uongo wako wewe dada. Tafuta kitu kingine cha kutushikia, lakini sisi tunasema hivi, tumeshakuchoka na uongo wako, tafuta kitu kingine cha kutudanganya. Wasema kwamba Mange Kimambi acha uongo, Mama Dangote yuko safi, nenda kwa Esma dukani utamkuta tena full kabisa, masaa yote anapambana na anamsaidia Esma kazi. Sasa Mange utakufa vibaya wewe, shauri yako, kila mtu anakuongea vibaya. Ipo siku yako wewe utakuja ugongwe hata na gari usagike na ufe kabisa vibaya, wakusahau dunia hii. Usema kama kweli msemaji sema, kama kweli msemaji sema yako na familia yako, tumeshachoka kusikia habari za watu wengine. Mbona wewe huongeleagi maisha ya kwako, nyumbani kwako, ndugu zako, watoto wako? Kazi ni kuzungumzia tu maisha ya watu wengine, hiyo sio vizuri. Mimi sijapenda kabisa. Hamjui Chibu tabia Chibu siku akija kufanya kitu jamani. Wasema kwamba hiyo habari ni mpya kana kwamba haijawahi kufanywa na mtu mwingine zaidi yake. Acha wasema kwamba Mange Kimambi acha ujinga. Acha ujinga wewe, acha kumsingizia mama watu habari za kijinga. Acha uongo. Ni kwamba Mama Dangote yuko safi na anaendelea na maisha yake kama kawaida, yani ni fulfulu kabisa. Acha upuzi, acha uongo wako. Mama Dangote yupo, Mama Dangote yupo safi na yuko sawia kabisa. Mama la mama, hakuna cha kuumwa wala nini. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sasa nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Tukutane baadaye endapo Jah akibless kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati. See you once you see me kwa taarifa zaidi.